Hello, hello. Naitwa Maranga na this is No Limits Podcast episode 1. So na leo kwa mjengo niko na nani hapa?
Kuna Delvin.
Delvin na nani?
Kebabi.
So welcome. This is episode 1 ya No Limits Podcast. So si hapa tutapiga story. So like hata mmejiintroduce tu basic, hata mjasema TikTok kama mko TikTok kama IG vile mnajiita. Tuanza na wewe.
Mi naitwa Kebabi na huko TikTok kuna search tu jina MC Kebabi. Hapo watu wananitambua, hapo nao napiganga vitu safi. Hapo wewe kama uko TikTok hapo unanitambua.
Mimi naitwa Delvin. TikTok naitwa Delvin Baby. Ukisearch tu Delvin Baby utanipata. Facebook, Instagram, yeah, yote.
Zote zote.
Baby.
Oh. So like niko na swali, like nyi wote hapa wewe ushai date?
Yeah.
Wewe ushai date?
Mimi na dating lakini sasa unajua mapenzi nayo. Mapenzi hatuaminingi mapenzi sometimes.
Eh.
Hiyo inakutenda tu once.
Okay. So ni kitu gani weird mshaifanya ukiwa kwa relationship? Tuanze na Kebabi. Shikilia mic.
Mimi sasa kwa mapenzi
Kitu gani weird?
weird ni kudate Mluya.
Sasa ni weird. Wewe anakuingilia direct.
Hata kama ni Mluya, kudate nao Mluya.
Sema
Najua okay, najua ni mtu tu anaona venye nini hiyo mapenzi iko, umeona? Lakini sasa hatulaumu wote. Unajua mtu mmoja anaweza kukosea lakini upate lakini ndio amekosea yeye pekee, unasema ni kama saa tuseme kaa sipendi Mkisii, si ndio?
Si wote. Sema Waluya.
Sasa which means sipendi Wakisii, like sisemi ati na like sipendi Wakisii wote, umeona? Kuna Wakisii wako best na kuna wenye wako fiti, unaona?
Okay. So yeye ashasema yake na yako ni gani?
Mimi nishai date. Sio tu mkale.
Ah. Watu wako na ukabila hapa.
We alinionyesha wo.
Wakale si ati ni ukabila.
Wako na nini?
Alikuwa fiti but sasa siwezi sema yani wanapenda wanawake sana.
Sasa sio ndio kazi ya mwanaume ni kupenda na dem ni kupendwa.
Ai, sisi si unapenda kila mtu. Yawa, sisi tunakuwa kama na mmoja hivi. Sasa hiyo si wote wote.
So Mkale alikuwa anakucheat sana.
Sana.
Huyo alitendwa, huyo alitendwa.
Eh. Mm. Na ni kitu gani ilifanya ukajua relationship yako imefika mwisho? Like kitu gani ulianza kuangalia, signs gani ulianza kuona ukajua hii relationship imeisha hii?
Alianza kuonyesha madharau madharau tu hivi kidogo kidogo. Hakupatii time alikuwa anakupatia. Ya vitu kama hizo tu.
Sasa mnatakanga time gani? Unajua sasa hiyo time ndio hatujuangi. Pia si maboy.
Sasa hivi mlianza kudate tu vile mlikuwa hiyo time mlikuwa mnapatiana.
Hiyo ya kwanza.
Isiishe, isipungue. Unaona? Na hiyo time tu mnakuwa tu nayo.
Oh. Na ulijuaje relationship yako imeisha?
Mi yangu. Sasa mi yangu. Lakini unajua mademu wanatulaumu, si ndio huwa tuna nini tunawamalizia like tunaharibu kila kitu, umeona? But sasa like okay, ikwangi ni hivyo, si ndio? Sasa unapata tuseme kaa demu anatakanga umpatie interest yote. Na huwezi mpatie unajua interest yote. Like atajiona tu ako too special sana, umeona? Hiyo haifai. Juu
Hey. So, na,
unaona like kama sahii unajua demu like kama unaonanga Diaso. Diaso unajua sasa yeye ni mtu ako ndani ya mapenzi, amezama saa hii. Lakini pia sisi unajua tunaweza jaribu tu. Kama ni kuheal si tunaheal na yeye.
Na ile mbele.
Kama ni kuheal tunaheal.
Kuheal ni mbinguni. Ni kitu gani romantic ushaifanyiwa mpaka ukasema we enyewe huyu ananipenda? Delvin. Ni kitu gani romantic ushaifanyiwa mpaka ukafeel we huyu ananipenda?
Surprise your birthday bila kujua.
But ali surprise ilikuwa aje? Tuelezee tujue.
Silikuwa tu surprise, hadi sikuwa nimejua kama ni birthday yangu. Mimi natoka tu.
Yaani ulikuwa unajua ni birthday yako.
Hadi nilikuwa mimi nimesahau jo.
So alikusurprise na nini?
Mbona amedecorate nyumba vizuri na
Decorate tu.
Kwake.
keki. Hey, kwake.
Kwake.
Na
Kwa sure,
Wewe ulipeleka.
to give.
si mlikuwa nyi wawili peke. Unajua kuna decorations zingine. Okay, unajua
Alidecorate alafu akakudecorate pia.
Yeah, sio mimi.
Ah.
Kabla kingine hapo kwa fiti jo.
Eh.
Yeah, ilikuwa lit, ilikuwa poa.
Ah.
sasa mimi hata kuna kitu nimeifanyiwa.
Wewe ulifanyiwa ni kitu gani romantic?
Unajua tunaongea tu ukweli. Mimi nayo hakuna kitu nimeifanyiwa. Naongea tu hivi kwa kamera hivi. Mimi hakuna kitu nimeifanyiwa. Ati hii mambo na mapenzi msipochunga. Nawaambia tu ukweli. Mi hakuna.
Sasa wewe hujai fall in love sasa wewe.
Si ati sijai fall in love. Like unaona tuna fall in love but watu tuko nao ni Mungu tu. Si ati tunawakata, hatuwakatai.
Ni kitu gani inaweza fanya uanze kupigania boy wako? Like mtu una date, ni kitu gani unaweza fanya upiganie boy?
Siwezi.
Huwezi pigania boy.
Pigania mwanaume.
Kama anaenda ende.
Ah, enda ende, wanaume ni wengi sana.
Wanaume ni wengi. Huwezi pata kama huyo.
Ah ah ah.
Huyo mwana kupiga ma decoration huyo.
Huwezi kufia mtu.
Siwezi pigania mtu mimi.
Huwezi pigania memories. Utaunda zingine.
Ah, tutatengeneza zingine na mbele mbele.
Unaweza pigania dem.
Mi nayo sinaweza. Cheki, mi naweza, si ati ni chocha. Mi naweza pigania dem. Kama napenda dem bana. Kama unapenda dem yako unaweza kosa kumpigania wewe bro bana. Lazima upiganie dem yako. Unajua jamaa hawezi kuja hapa achukue dem yako alafu na wewe ucheze chini. Lazima upiganie dem bana. Dem, as long as unampenda lazima.
Mimi siwezi pigania msichana. Mimi siwezi pigania msichana kabisa.
Kwa nini?
Mbona usipiganie
Just
Kwa nini?
dem?
kama anaenda aende, kama alikuwa wa kwenda ataenda.
Pigania demu wako.
Mbona nimpiganie? Si alichagua ule. Sasa mbona nianze eh?
Kama ni wa kudumu atadumu. Kama ni wa kudumu atadumu.
Eh.
Okay, si unajua cheki unampigania ikikaa mbaya si unaachana tu na yeye.
Siwezi mpigania. Eti nianze kukunjia mwanaume mwingine ngumi juu ya dem.
Okay, si ngumi like unajua na sasa si hata yeye anajua tu mna date. Si mnaongea tu kama watu wakubwa, nawaambia bro bana, hapa nao unanichezea mbaya.
Na by the time ameamua, si unampiganiaje na alienda kwa huyo mwingine na alichagua tu kwenda.
Ikikaa mbaya tu unaacha tu. Ikikaa mbaya unaacha.
Ndio maana akienda ameenda, usipiganie.
Hakuna kuforce.
Utaenda kupigania alafu upigwe.
Lakini sasa unatulia tu sasa. Unajua tena kupigwa sasa ndio inakuanga mbaya. Like unaweza sema sasa acha tu niende nipiganie demu yangu, ukifika huko tena upigwe, tena upatiwe injury nyingine. Hujahili bado hujahili heartbreak. Na ushaongezewa ingine, umeona?
Kwa relationship ni red flag gani unaweza ona ukajua tu hii ni red flag kwa jamaa before hata uanze kumdate? Kitu gani ukiangalia kwa boy tu hivi na kuturn off?
Tuna turn off.
Hiyo ni kama date.
Kitu na kuturn off. Oh.
Ni kama date.
Kitu tu inakuturn before angalia tu boy, hata before akwambie kitu tu unasema ah, huyu sitaki huyu.
Venye tu boy anakaa.
Aje akikaa na akisimama
Venye tu anaapia basi niseme.
vile anaapia. Appearance gani inakubo?
Mtu anakaa tu yani ako hajielewi.
Ah.
Hiyo tu pekee. Hiyo inaweza kubua tu pekee. Like ajielewi sasa unajua.
Like mtu ajielewi anakaa aje? Mimi nataka kujua mtu ajielewi anakaa aje.
Hiyo ni
Delvin, nataka uniambie like be open. Nataka nijue boy ama anaweza pata hata mimi sijielewi bana. So mtu ajielewi anakaa aje?
Ah, unajielewa, unajielewa.
tujue, lazima tujue.
Unajielewa?
Ah, unapata tu yani boy anakaa tu amevaa tu venye anataka.
Kuvaa venye mtu anataka nikaa aje? Like outfit gani?
Elezea aje jamani.
Like manguo, like vile tuseme mtu anaweza kuwa amevalia mtu wa masuti suti, mtu wa matai tai, mtu official official, casual hivyo.
Ah, kuna suti zingine official ziko fiti, but pia kuna zingine unaweza vaa unashangaa huyu naye amevaa nini. Unaona? Pia kuna nguo zingine zinaweza kutoa supu huyu. Unashangaa huyu amevaa, huyu naye anakaaje.
Haya.
Sasa
Kati ya boy mweupe na mweusi.
mimi napenda mweusi.
Napenda mweusi mbona?
Mm. Mimi napenda tu weusi, sipendi wa brown.
Moja ni mweupe ama ni mweusi?
Ah, huyu ni brown, huyu ni brown.
Sasa nyinyi mnaanza kuniingilia, mnaanza
Ah.
Kama huyu ako mbele.
kuniingilia.
Ni red flag gani inakubwa kwa madem?
Kwa madem like red flag, like kitu inaweza ni show dem maybe ame lose interest ama aje.
Eh. Haya.
Okay, unajua okay, communication. Unajua upate dem like kama tuseme mnaongea na dem, unajua hiyo first time yenye mlianza kudate, unajua hapo dem naye anaweza kutext ile mbaya. Umeona communication inakuanga tight. But kutoka hapo hivyo kwenda hapo mbele tunaona na kamoto tu, tunaanza kuona tukamoto, eh. Naanza kuona tu kavumbi hivi. Ukianza kuona ka dem tu hivi, tuseme kama alikuwa anakurushia morning, sasa anangojea umrushie morning, umeona? Kwanza kama mimi unajua sijui mapenzi yangu imekuwa aje. Ni kama ulinilaani wewe kwa mapenzi wewe, kama ulinilaani wewe bana, kama mlinilaani kwa mapenzi, mnitoe hiyo laana. Juu unajua sahii ni kama hata kama tuna date, lakini sahii unajua kuna kavumbi tu unaonanga hivi. Sahii naweza ambia watu natafuta.
Uko single.
Sasa natafuta.
So huyu ako kwa soko. Ni kitu gani unataka, kitu gani ukiangalia kwa demu na unabambika kwa demu?
Mimi niko soko.
Yaani kitu gani unataka kutoka kwa demu?
Si ni nyashi.
Peke yake.
Sasa si ndio lazima demu abebe bana. Huku lazima.
Unajua shida. Ba, muulize swali.
Hapana, mimi siangaliangi do.
Utakula nyasi.
Mimi siangaliangi do.
Lakini
Juu demu ako na do najua naweza kuonyesha dust.
Hakuna, mimi nataka mwako na pesa. Kama uko na pesa na uko hapo nje nitafute.
Hata kuonyesha dust, akuonyesha dust.
Das tutapanguza.
Hapana.
Tutapanguza Unasema ni heri ulie kwa Range Rover ama ucheke kwa boda boda.
bora kuna pesa. Mbona kwa Range Rover.
Si ni range bro.
Sasa ndio si unataka pesa.
Lakini hata kama ni range, but unajua mademu wanakuwa na madharau.
Hiyo madharau kama uko na pesa mimi naweza tolerate. Kama unataka kwa hii maisha unataka kuteseka.
Hapana.
Uteseke uende jehanamu, uchome na moto uteseke na bado kwa dunia ukose pesa uteseke.
Ai. Ah, hapana. Acha tujibambe tu. Pesa muhimu bana. Hata mimi nataka mtu wa pesa at least.
Unajua sasa demu anaweza tafuta mtu mwenye ako na do, umeona? Si sasa ni kama uanze kudate mama, umeona?
Hiyo iko sawa.
Cheki bro.
Hiyo iko sawa.
Huwezi kuwa cheki, unaona kitu nasikianga hata mimi najua sijajaribu kudate mama. Lakini nasikianga hawa mama, unajua sometimes unajua ukimtenda ukimfanya mbaya hivi yeye ashakuosha.
Nakupea ugonjwa ya wazee.
Eh bana. Kitu naogopa we kaa kuna mama hapa ananitaka mimi usiniletee ugonjwa. Umeona?
Lakini wamama wananga ugonjwa, wamama wametulia tu, kazi ni kutafuta tu do.
Sasa nipeleke ugonjwa
Akikuja jioni unampaka inaitwangaje? Kaluma, unampaka, kazi yako tu kumpaka tu kaluma. Hiyo story imeisha.
Romance tu.
Amekuwa akifanya nini hiyo ndo nimpake hiyo kaluma?
Ametoka kazi, amekaa kwa ofisi kwa desk.
Kazi gani?
Choka.
Kwani mnaenda kutafuta mama mwenye watufanye kazi
Mama wanafanya kazi ndio mnawatafuta.
Okay, kuna wamama unajua wako na job, si ndio? Na kuna okay, tuko na type mingi ya wamama. Kuna wamama wanadai hii unajua kuna mama tu anaweza unaona?
peke yake?
Sasa huyo anadai hiyo.
Si bora anakupea do.
Kama uko best hivi, sasa huyo anakutreat tu fiti.
Unaweza date mbaba.
Yeah, naweza.
Hata kujaji.
Yeah, naweza.
Nini inaweza fanya udate mbaba?
Pesa.
Pesa peke yake.
Pesa tu.
Ogope ugonjwa wa wazee.
Ya ugonjwa siogopi, tutatibu.
Waanza kutetemeka tetemeka hapa.
Tutatibu, tutatibu na hiyo pesa.
Ugonjwa wa wazee iponi bana. Cheki
Cheki cheki huyu. Atiogopi ugonjwa. Sasa wewe si uko poa.
Haya. Na
Unajua sasa hii mademu sasa hawaogopi ugonjwa, wanaogopa mimba. Umeona?
Ya mimba.
Demu akiona tu hivi.
unaogopa tu mimba peke yake.
Mbio.
Mimba tu. Mimba peke yake.
Ama uogopi mimba.
Ah, mimba tunaogopa. We mimba unapelekana nayo wapi sasa?
But uogopi ugonjwa. Unaogopa tu mimba pekee.
Mimba tu.
Mama yangu. Kwani iko dunia ingine? Haya. What do you think about sex before marriage?
Kwa hii generation ya sasa.
Kwa generation ya saa hii.
Ai. Sasa hivi watu wana sex tu iko tu obvious.
So lazima mechi tu.
Tunaona tu mechi. Mechi tu lazima. Nani anaweza date sahi tu bila mechi?
Mimi naweza.
Ah, ah, hakuna.
Mimi naweza.
Sasa date bila mechi bro. Bila mechi.
Hakuna, hakuna.
Naweza.
Ah, hapana.
Hakuna.
Hiyo haiwezi. Date bila mechi.
Sasa hivi mnataka tu mechi,
Cheki
Cheki like ni kama sasa mnakaa na demu kwa nyumba bila mechi.
hakuna kitu kingine.
iko sawa, tutapiga tu story.
Kwani ulimleta afanye nini?
Kazi yetu tu ni kusema Ruto must go one time.
Ah, ulimleta afanye nini?
Akuwe msaidizi, akuwa akinipikia, akiniosha vyombo.
Aoshe vyombo. Ah, hapana, haiwezi. Kama unakuja kwangu lazima bana, lazima tucheze.
Lazima mechi.
Huwezi kuja kwangu ati lazima tucheze bana. Unaona?
Ni kitu gani mkiwa mechi inaweza kuboa like kuangalia, hii kitu imenibota, sitaki tuendelee. Ama ni kitu gani shai kuboa kwa mechi?
Kwa mechi. Sasa sindachoma.
Hiyo ni mbaya.
Like
Ndachoma.
Nataka kusikia tu. Bora hatutaji jina ya mtu. Ni kitu gani shai kuboa kwa mechi?
Bora tu nitaje jina. Ukutane na kanini kadogo.
ati kanini?
Kanini alikutana na
Nini kanini
Kanini ka
kanini mwenye ako na kanini kadogo.
kadogo kagani hapo sasa?
kitu kadogo.
Ka kitu kadogo.
Alafu hujui tena hujui kuitumia. At least kuwe na ndogo but unajua kuitumia.
Lakini si yote zinafanya kazi the same.
Sasa ni hujui kuitumia, si ukuwe nayo na ukose kujua kuitumia.
Yeah. Okay. Si nasikia kuna mademo nasemanga unaweza kuwa na kanono but hujui kukatumia, si ndio?
Yeah.
Unaweza kuwa na kadogo lakini wewe ni sharp boy, umeona?
So kitu kadogo ni turn off.
Unachafua.
Hiyo ni tano.
Unataka yenye inafika mpaka kwa esophagus tu inagonga tumbo.
Inapasua.
Inaguza mpaka mgongo.
Ah! Ni kitu gani inakuboa kwa mechi?
Mimi kitu inanibo kwa mechi Usikii, okay, ni najua inakuanga tu ni kitu. Okay, kuna mademu wengine, mademu tu bana, mademu mon. Eh? Sasa uwezekana na demu bana, demu mon bana.
Kama hichi.
Sasa unakaa na demu tu ako hivyo tu, ako hivi tu. Eh? Sasa najua sasa hiyo kitu huwa inaniudhingi. Kwanza kuna demu fulani hapo. Kuna demu fulani hapo kwanza.
Ngoja, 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 mademu wanafaa kumuonaje?
Hebu tu.
Si leo like
Wanafaa kumuonaje?
Najua demu kuna kasauti, unajua hata akitoa tu hiyo si mbaya. Unaona? Like kama kuna demu fulani hapo, demu hata atingiki. Sasa unakaa na demu, eh? Unakaa demu hata atingiki.
Si maybe ana meditate.
Alafu anakuambia wewe ni one minute man.
Zako polite.
One minute man bro, unaambia.
Kwanza wangu ni half a second, 30 seconds to half a minute iko tu sawa. Si bora tu
Bora ni shot ya kwanza.
si hata ya pili, hata ya pili.
Ya pili haiwezi kuwa 30 seconds.
So, like ya kwanza inafaa ende for long?
Kwanza ukienda hata 2 minutes at least basi.
2 minutes, kwani ni jogo?
Ngoja kwanza. Anapenda roho ama na
Oh, eh.
Eh?
unapenda roho ama na CD?
CD tunafanyia nini sasa?
Unajua hapa tumesema under 18.
Wapitange tu hivi wasonge.
Under 18 tu mpite tu hivi. Hapa ni kumoto.
So,
Na
Ah, tunakula tu nyama kwa nyama, hakuna mambo cha CD.
nyama kwa nyama. Yes, basi wewe ni mkali.
Ni mbaya.
So ni mkali.
Uko sawa? What should a guy bring on the table kwa table ndio umrespect? Ni kitu gani boy akifanya like kwa relationship ndio unafanya umrespect?
Like beside mechi tu, beside mechi.
Sinategemea.
Unajua sasa beside tu mechi.
Eh, wewe nyinyi mshasema zenyu.
Kitu kingine tu.
Decide hiyo ni gani mtu anafaa kuoffer.
Sinategemea time uko in need ana come through. Umeona?
Ana come through. So mtu supportive.
I'm supportive. Kwa hiyo.
Na wewe kitu dem anafaa kuoffer.
Okay, kitu inaweza demo off eh. Eh bro, tuseme kaa niko na okay, kaa ni ako na ka job hivi. Unaona, si lazima unajua lete yake na mi yake yangu kwa meza. Ndio tuelewane. Umeona? Eh, si ati demu anakaa tu kwa nyumba afanyi kitu. Hata kama unajua tunajua tu nini kitu watu wanasemanga like ukikaa na demu kwa nyumba ni mechi tu, umeona? But si mechi. Lazima alete kitu kwa meza, umeona?
Unajua hata Biblia inasema kazi ya mwanamke ni kuzaa. Mwanaume ni kuprovide.
Ah,
Biblia inasema hivyo.
Mimi saa hii kwa saa hii.
hata kama ni kuzaa pekee bana, huwezi kuja kunizalia pekee. Lazima ulete kitu kwa meza, umeona?
Biblia imesema kazi ya mwanaume ni kuwork.
Ah, hata kama ni kuwork, unajua kama okay,
Unajua yenyewe inamaanisha like siku hizi wanaume wamekuwa lazy. Ukitaka like dem akusupport 50-50, kumaanisha umekuwa lazy, hutaki kuprovide, unataka usaidiwe.
kaa unaweka fia nini, kaa unaweka fee kwa nyumba na yeye alete food, umeona? Hapo mnaweza elewana.
Sasa hii ni kusapotiana.
Sasa hapana, ah, kwani siwezi osha vyombo?
Bana, si anaosha vyombo, si anakuoshea nguo, si anakupikia, si anakupea joto.
Kwani siwezi osha vyombo? Siwezi osha vyombo. Ana hapana.
Pia anapea joto.
Hapana, unajua wewe unaona wanaume, unaona wanaume vile mnalala kaa slasher tu hivi mikono hivi.
Pia anapea joto.
So unapata dem anakusaidia like